Lale yo, lale yo, lale yo.
Wah.
Haya, ai, mwalimu.
Eh.
Jambo. She.
Hadi jambo.
Hata ushaketi.
Jambo ni kama hatukuwa na wewe.
Ah, lazima nasalimia. Unajua niambiwa wewe ni NDAWUO.
Eh. Sasa mimi ni NDAWUO. Unajua ungeniambia kwamba tunakuja kuishi huku kukaa siku moja mbili, ningebeba nguo.
Sasa unajua hajajua. Hajajua.
Sasa unanipa hii hata sisikii niko sawa?
Lakini si ni mzuri.
Eh.
Ni mzuri. Uko very smart. Uko mzuri.
Eh.
Uko mzuri.
Eh.
Sasa hapa nataka kupatia yeye mswaki. Unajua
Eh. Hii ni ya mswaki.
hii ni mswaki.
Aha.
Sasa hii
Oh, ya kutoa nyama. Hiyo nyama imekuwa tamu.
si ni tamu. Sasa
Sasa hii nyama inapikwa namna gani? Eh?
nyama sisi Maasai
Hii hata sisi huwa tuna eh.
unatafuna kidogo, unasugua.
Nasugua nayo.
Sasa sisi nyama, si unasikianga Maasai na nyama?
Na sijaona hata Colgate kwa nyumba.
Ai, Colgate ya nini?
Eh.
Hiyo ni dawa ya msungu. Hiyo ni ya msungu.
Nitumie tu hii.
Tumia hiyo ni ya, hii ndio ya Mwafrika.
Eh? Eh. Na inasugua vizuri.
Si ni mzuri?
Mm.
Sasa nyumbani sasa amejua.
Mm. Ai, sasa nimejua nyumbani.
Lakini asiwe na hofu. Mambo ya nguo usiwe na wasiwasi.
Mm? Urafiki ni kitu kizuri.
Urafiki ni kitu mzuri.
Mm.
Lakini leo kuna baridi, inaonekana anga kidogo.
Mm. Itakutanyesha.
Lakini sisi tunataka mvua.
Itasaidia.
Tunataka mvua kwa sababu machunga, si unaona hata wale mbuzi
Mm. Eh. Eh.
nakuja pande kufanya nini?
Mm.
Sasa hii mbuzi inataka mvua. Unaona nyasi kidogo anaanza kukauka.
Naona.
Tunataka mvua.
Lakini si mbaya, kuna wakati huwa naona hata kwa picha hakuna hata nyasi.
Bado iko.
Hii at least iko sawa sawa.
Ni mzuri. Na mimi vile naona mwalimu hapa atapatia wewe shamba.
Eh, hapa utarusha hivi.
Hapa atapatia ai, kama shamba kama anaangalia kutoka pande ile na kwenda mpaka pande ile, kama anasimama pande ile ajuu.
Eh, hii yote ni yako.
Hii ni shamba yangu bwana.
Ai, we ni bwanyenye.
Hii ni shamba yangu.
Wewe ni bwanyenye, ulisema kweli.
Mimi nilikwambia ni bwenyenye.
Natakana sasa uwe na bibi tano.
Hapana, unajua mimi kitu moja mimi naingia kanisa.
Eh. Mm. Oh, uliniambia we ni mtu wa kanisa.
Na kama naingia kanisa, hii mambo ya BBC mbili tatu sasa inabaki na Asha.
Mm. Kwa hivyo we ni kama mimi tu.
Hata iko na moja.
Ah, moja.
Mimi nilikuwa wewe kijana wangu. Naona iko na nguvu, nilikuwa dhani labda iko na mbili ama tatu.
Eh. Nguvu unajua ni pesa. Kama hakuna ubwanyenye kama huu, sasa huwezi fanya hivyo.
Kama hakuna pesa.
Mm.
Hakuna.
Sasa nikuulize NDAWUO, hii nyama tumekula, naona imechinjwa, ikatengenezwa, ikachomwa chomwa tukakula na haijapimwa.
Ndio. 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 Kupima kuweka kwa ratili.
Hapana, si daktari kuangalia ajue kama nyama iko sawa.
Daktari. Nyama iko mzuri.
Mm.
Nyama ni mzuri.
Mm.
Kwa sababu kama tunakula mbuzi, sasa tunaona tumekula dawa.
Oh, hiyo ya kunywa inaitwa mitishamba ama uh-huh.
Hiyo ya kufanya hiyo dawa tumekula ni miti. Kuna miti nyingi. Kuna miti ya Oririan, kuna miti ingine ambayo tunaweka inafanya anaweza kula nyama sana.
Uh-huh.
Kuna ile pia anaweka kama anakula nyama, kama nyama anakuwa na shida, hawezi kuwa na hiki tunaitwa kuendesha.
Eh. Uh-huh. Uh-huh.
Hawezi.
Ati miti inafanya ukule nyama sana. Sasa wewe NDAWUO unaweza kula kilo ngapi? Tuseme tu umekaa chini.
Tuseme kama nimeketi mzuri ninakula, itakula kama tano.
Mm. Kilo na ugali.
Ugali, Masai hapana kula ugali.
Unajua mimi
Hapana kula ugali. Sisi ni nyama.
we karibu njaa itaanza.
Nakwambia ni anakula nyama tunaita ngirinyo.
Ngirinyo.
Ngirinyo ni nyama, anakula nyama ngirinyo.
Ngirinyo. Uh-huh. Najua ni Nilot.
Alafu anakula ngirinyo.
Hata sisi tunaita ringo.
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 Hiyo ni mzuri. Sasa ngirinyo, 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 ngirinyo.
Ringo, ngiringo. Ngirinyo ama ngiringo. Ngirinyo.
Hiyo ndio.
Oh, okay.
Alafu Masai anakula ngirinyo, alafu anakunywa gore.
Gore sasa ni ai.
Gore ni maziwa.
Uh-huh.
Nakula maziwa.
Ile imeganda ama maziwa fresh.
Sana sana sisi Masai napenda ile maziwa ni fresh kutoka kwa dairy.
Eh. Eh.
Yaani lakini dairy ni ile ya ng'ombe.
Dairy ni yenu hii nasikia mnakunywa hata kama iko nini haijachemshwa.
Hiyo dairy yetu. Sisi hana shida, lakini kwa wakati huu kwa sababu magonjwa yanakuwa nyingi, anasema nachamusha, nashamusha kama nashamusha.
Eh. Oh, ya ni vizuri.
Na wakati mwingine kuna ugali ingine pia napika inaitwa kiteke.
Eh. Ugali ya unga tu vizuri.
Inaitwa kiteke. Ile napika tu, naweka maziwa kwa moto, naweka unga, na koroga, nakula, inaitwa kiteke, ni mzuri.
Eh. Eh. Oh, okay.
Alafu natengeza kitu kingine inaitwa munono.
Mnono Kuna siku uliniambia mambo ya mnono.
Munono. Mnono nachukua ile nyama ananona. Sinasikia hata hii kitu naitwa msairi.
Saa hiyo sasa ni Kiswahili.
Nasema si ndio nakwambia mi mnono sio hiyo, hiyo ni chakula ya NDAWUO.
Ati mnono. Wewe stori zako. Eh?
Nakwambia kuna hii kitu inaitwa wahenga.
Hawa Waswahili sasa.
Wahenga anasema kama nataka kula hii kitu inaitwa nguruwe, tafuta yule aliyebobea.
Ile amenona sasa.
Aliyenona si kubobea.
Aliyenona.
Lakini hata mimi mwenyewe nimebobea.
Tafuta kwa Kiswahili tena.
Hata kwa inchi nabobea, mimi ni NDAWUO ambaye amebobea sana.
Eh? Unajua ile kitu unanifurahisha nayo ni hii.
Kongosity.
Eh?
Kongosity.
Hiyo iko.
Mwalimu.
Hiyo iko, hiyo iko.
Mimi Kongosity.
Hata mimi sikujua umeendelea hivi una
Kongosity niko sawa. Sasa mahali mimi alikuwa ni mambo ya nyama. Nauliza hii mambo ya kuchinja. Kama sasa unaona jana tuna vijana naita vijana wangu, nachoma mbuzi, nakula soup, nakula soup ni mzuri.
Wanachoma vizuri. Aha. Mzuri, nilisikia iko sawa.
Nilikuwa naambia wewe inaitwa murori, murori. Nikwambia inaitwa murori.
Aha.
Tumekula hiyo munono. Hiyo munono anatengeneza na ile nyama amenona, naweka damu, naweka mafuta.
Oh.
Sasa mambo ya mbuzi, mambo ya mbuzi sisi ni kuchinja tu.
Zile fats sasa.
Na kama nakunywa miti inakuwa ni mzuri.
Oh, aha.
Lakini kuna
Miti ndio inasaidia sasa tumbo.
nasaidia tumbo haizi koroga.
Aha.
Kama hii unakuta wengine anakula pilipili, lakini sisi nakunywa miti.
Aha. Aha.
Hawezi sumbua.
Oh.
Kitu kuna ile miaka ya zamani. Masamani unakuta watu alikuwa anachinja kama ni ng'ombe. Na nakumbuka kuna zamani ile mwaka wa ilikuwa kabla ya 70.
Kabla uwe meja.
Kabla niwe meja. Kabla niwe meja.
Bado unasoma.
Meja. Na nakwambia hata sasa hivi wakati nilikuwa meja nilikwambia nilikuwa natandika 50. Na hata saizi niko na miaka hiyo yote niko karibu 80 kwenda na juu.
Uliniambia. 80 na.
Na hata saizi mimi nakwambia hata vijana 20 tatandika.
Mnono. Unatandika.
Tatandika. So wakati tatandika hata 20.
Unatandika ngumi ama
Lakini vijana wangu asiogope.
Wewe unaweza fanya nikae hapa Masaini siku hata 5.
Sasa mimi niliingia karibu hapa ni kukula.
Unajua hiyo nyama, lakini ingekuwa na ugali.
Ugali hapana.
Ai, unajua sisi hata ukule ya kota, lakini na ugali inakuwa inashika tumbo.
Hatupendi, hatupendi. Kitu mzuri. So ile nilikuwa naambia ile wakati kabla hii, bado hii Olmosongo yalikuwa. Olmosongo hii ngozi nyeupe ilikuwa. Wakati hiyo ilikuwa nachinja ng'ombe. Inakumbuka kuna kijana wangu alikuwa rafiki mzee, anakuja na kijana yake. Zamani, miaka ya zamani, nakuja kwangu. Na kwa sababu nakuja ni mtu mzuri, mimi naita vijana chinja ng'ombe.
Chinja ng'ombe.
Na alafu naita vijana wengine moran wengine, njoo napata wageni, njoo. Wanakuja, ng'ombe anachinjwa kama masaa jioni. Tuko pale vijana tunaongea pole pole, bado hajakuwa meja. Bado mimi ni kijana barubaru.
Bado lakini ng'ombe iko.
Ng'ombe iko, NDAWUO ako na mali, nilikwambia ni bwenyenye.
Najua.
Baba alikuwa na maarufu ya ng'ombe. Kweli.
Najua, lakini uki repeat repeat sana nitajua sasa, lakini yenyewe wewe ni bwanyenye.
Si hii ni shamba, nimekwambia hapa nitapatia wewe shamba.
Ukachinja ng'ombe.
Nikachinja ng'ombe.
Aha.
Vijana naita tunachinja.
Aha.
Huyu jamaa anaambia kama nakula ng'ombe nyama, kunya miti, kula miti.
Aha. Sasa mgeni.
Kula miti. Anasema yeye hapana kula miti.
Aha.
Anakula dawa.
Aha.
Anasema mimi ni mko mzuri. Naambia na jaribu naambia kula miti, kula.
Aha. Kwa sababu mlichinja bila daktari, anaweza pata anthrax.
Hakuwa na daktari wakati ile hata hajajua. Iko tu hivi Mosongo ndio tunaona tu Mosongo Mosongo, hajajua.
Aha. Aha.
So sisi nachinja ng'ombe. Nakula nachoma, nakula hiki tunaitwa ya kushamusha, nakula.
Ehe.
Lakini kuna sisi nakula dawa, nakula dawa na dawa.
Mgeni anasema
Mgeni anakataa dawa. Anasema hii kitu ni inapita na wakati.
Ehe.
Napita na wakati.
Ehe.
Sisi nakula. Wakati mgeni anakula nyama mzuri, anakula munono, anakula supu, anakula kole, maziwa anakula.
Mgeni lakini nyama alikula. Amepewa mnono. Anakula, anachanganya.
Sasa anakula anasikia anasema ni mzuri. Sasa inafika wakati, inafika ndio anapiga tu anasema na nyinyi watu wazuri mzuri.
Nzuri sana NDAWUO mzuri.
Nasema sawa. Hii kesho yake nakuja, nataka kwenda nyumbani.
Ehe.
Tumbo naanza.
Kuuma.
Tumbo naanza.
Aha.
Tumbo konga pande hii, tumbo konga pande ile.
Naingia kwa kichaka kidogo, nasikia ni kama
Kufanya nini sasa kwa kichaka? Oh, kwa sababu ya tumbo anaendesha.
hii kitu ya tumbo unaleta shida, inakimbiza yeye. Naenda kwa kichaka kidogo, dakika kidogo nakimbia tena.
Nakuwa driver wa matatu.
Na kitu nakimbiza, nakimbiza. Ai, naona kidogo ni kama nakuwa kitu inaitwa weak. Nakuwa hana nguvu. Hata kwenda pale kwa kichaka ni shida. Ai, naona baba msasi nasema na wasee wengine anasema huyu mtu hata anaweza enda kwa baba.
Aende mbinguni sasa kwa sababu ya kula mnono.
Shumata, shumata anaweza kwenda.
Oh, ndio sasa juu mbinguni.
Kumbe
Aha.
nasema huyu mtu tafuta daktari, hakuna gari, hakuna barabara, hakuna jamaa.
Sasa mungempa hiyo miti shamba akunywe haraka haraka.
Hata kama anashikwa na hiyo kitu, hata anapatia dawa ni bure. Ni bure.
Oh, inatakana baada ya tu kula unakula dawa.
Na kunywa dawa, na kula dawa.
Aha.
Na niseme tu na Mungu alase hii moyo ni roho yake peponi mzuri, alikwenda.
Oh, aliaga. Oh.
Alikwenda. Lakini wakati ile hajajua. Lakini wakati sasa iko, wakati hiyo mambo yanapotokea, kipindi natokea, sasa unajua baada ya Olmosongo yekwenda, sasa serikali ya Kenya inaongozwa na huu niseme tu ni mzee kwa sababu na pia nakwenda anaitwa Mzee Jomo.
Sasa. Jomo, Jomo, Jomo.
Naitwa Mzee Jomo. Tulikuwa hata wakati hata alikuwa kijana, alikuwa jamaa mzuri.
Jomo ni mtu alizaliwa 1890 kitu huko, alikuwa kijana namna gani?
Lakini unajua alikuwa anatengamana na vijana mzuri.
Oh, yani hakuwa mzee sana.
Hakuwa mzee sana.
Oh, alikuwa mkakamavu.
Anatengamana, yeye anatengamana na wazee, anatengamana na vijana.
Kijana mtu gangari.
Alikuwa anasema anakuwa yani anigwabago. Inasemaje? Anigwa ani hiyo na gwabago, yani hawezi hiyo kitu ka hiyo alikuwa hiyo ni kubwaga.
Hiyo ni Kibaki. Hiyo ni unbwogable. Unbwogable. Unajua kubwogo, bwogo ni Kijaluo. Unasema kubwogo, bwogo is to threaten. Una threaten mtu. Sasa yule mtu ambaye huwezi threaten ni unbwogable.
Hawezi. Hawezi, alikuwa bwoga, alikuwa bwoga.
Alikuwa
Alikuwa
unbwogable. Nasema
hiyo kitu wacha kuweka kisungu mwingi. Alikuwa hiyo atetemeki, lakini alikuwa mzee mzuri.
Yeah.
Sasa anakuja kweli hawezi, hata kama wakati mwingine analeta fujo, nasikia naita yenyewe natandika viboko ya huku nyuma, nyama ya serikali.
So alikuwa unbwogable. Unbwogable.
Kwa hivyo nakuja naanza sema watu wanaanza wanakula nyama nasikia kuna hii kitu inaitwa kwa hapa naita anthrax. Anthrax.
Anthrax.
Kumbe niyo naitwa sijui naita hii kitu kisununu.
Hapana.
Naitaje?
Kisununu sasa ni ya nini?
Naitaje?
Uasherati.
Gwas
Uasherati, mtu kiruka njia.
hii ya ng'ombe. Tuseme ni kata ni ya ng'ombe.
Oh, ni anthrax tu.
Ya ng'ombe hiyo. Najui kwa jui la kwa lugha nyingine hajajua kitu hiyo nasema hiyo.
Anthrax, anthrax.
Anaanza naleta daktari, hii daktari ya mfugo, nakuja anafanya kitu naita kusu.
Kisununu ni ingine nita Veterinary doctor.
Hii daktari hii ya mfugo anakuja kudunga dawa. Nakuja naanza kufunza. Nafunza nasema ndauo hii mambo ya kuchinja ng'ombe nyumbani na nakula ni mbaya. Anaweza kufa, aende kwa baba.
Oh. Saizi kijana yako bado yuko kwa tumbo ama?
Kijana hajazaa, kijana bado hajakuwa, bado. Mimi wakati ile nakwambia nilikuwa kijana barubaru. Hajaoa, hajaoa. Kwa hivyo wakati ile mimi ndio naanza kusikia serikali inaanza kuja nasomesha watu mambo ya kuchinja, na nasema serikali inafanya mambo mzuri. Kwa sababu wakati hii nafungua mpaka naanza kuleta vichinjio. Kama nataka kuchinja ng'ombe, inaitwaje?
Abattoirs. Abattoirs.
Kitu kaa hiyo. Hajajua hiyo nasema nini, lakini naita vichinjio, mahali wanachinja ng'ombe.
Abattoir.
Na naona hiyo mswaki yako inapendeza.
Iko sawa.
Iko mzuri.
Iko sawa.
Sasa nasomesha madaktari wanaenda kwa mashule, nasoma. Si nikwambia niko na kijana Germany, lakini hajasoma mambo ya mifugo, yeye anasoma mambo ya kutibu watu.
Lakini ni daktari.
Yeye ni daktari.
Anaweza eleza hata wa mifugo ama?
Hajajua, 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 lakini najua yeye ni mtu wa watu, ya kutengeneza watu.
Anaweza. Kuna vitu ana yeah, a man of the people.
Sasa serikali inaleta vichinjio. Kwa hivyo hata sasa sisi hapana chinja ng'ombe nyumbani. Kama nataka kuchinja nyumbani, lazima naenda kwa hii inaitwa chief. Hii kitu inaitwa chief. Naenda na report, napatiwa daktari, naenda kama iko na sherehe. Daktari anakuja, hata iko na daktari wa kijiji. Daktari anakuja, anapima ile nyama, anajua ya kwamba iko mzuri, hawezi suru afya ya mtu.
Hawezi.
Na kutoka wakati hiyo hajakuwa na kesi ingine, hajakuwa na jambo lingine kaa hiyo.
Kwa hivyo mimi kitu moja nataka niseme, serikali anafanya kazi.
Amefanya kazi mzuri.
Ametuletea madaktari, analeta kichinjio kama labda sasa si uko sawa.
Naona hata mimi nimekula.
Amekula miti, si ndio?
Hiyo miti.
Wewe uko sawa. Hawezi enda kwa baba.
Hawezi enda, unasema kwa Kimasai ni Eshumata.
Hawezi. Eshumata. Eshumata.
Kwenda kwa baba, usema kwa nini Eshumata?
Kwenda kwa baba. Juu mbinguni.
Juu mbinguni.
Kwenda mbinguni kwa baba.
Unaona mimi nimekula, niko sawa.
Sasa naona wewe naona uko sawa na shiba.
Niko sawa.
Kwa hivyo mambo iko hivyo mwalimu. Lakini mimi napanga hapa lazima kabla uondoke ndaita utapata shamba. Hata kama ni sehemu, hata kama atajenga tu mabati moja, utapatia wewe shamba.
Nipate shamba. Ili
Hata kama ni mchanga kijiko moja, utapatia wewe.
Patia mimi.
Kweli. Wacha kwanza kidogo naona wale mbuzi wasiingie kwa ile shamba ya jirani yangu kidogo analetanga shida.
Sawa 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 sawa.
Kidogo kidogo.
Na hata wewe nitakupeleka kwetu sasa.
Ai, ai, ai.
Kwetu lazima utaenda.
Ai, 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 ai. Mwalimu kuja, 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 kuja. Kuja usaidie. Kuja.
Oh.
Kuja, kuja, kuja kidogo.
Sawa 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 sawa.